Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa na saa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi acha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zinaobofya alama ya kengele, unakuwa muungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na kiungo wa Yanga ambapo amekuwa pasua kichwa ndani ya kikosi hicho cha Young Africans kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Taarifa kamili zinaeleza kuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison ameweza kutoroka kambini wakati wachezaji walipokuwa wakijiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Kagera Sugar. Kwenye mchezo huo Morrison hakuwa sehemu ya mchezo ambapo Yanga iliweza kuibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar, magoli ya Yanga akifungwa na David Molinga Falcao pamoja na Deus Kaseke ambaye alitumia mkwaju wa penalty na kuihakikishia timu yake kufuzu hatua ya nusu fainali kuungana pamoja na Namungo akisubiri washindi wa mchezo ya leo. Morrison amekuwa kwenye mvutano mkubwa na uongozi wa Yanga kwa sasa, ambapo ishu kubwa inaelezwa kuwa ni kuhusu mkataba wake ambao kila mmoja anasema jambo lake. Uongozi wa Yanga unasema kuwa Morrison ana kandarasi ya miaka 2, huku mchezaji mwenyewe akieleza kuwa ana mkataba wa miezi 6 ambao unameguka msimu utakapoisha. Habari zinaeleza kuwa wakati wachezaji wakiwa kambini, huku ulinzi ukiwa ni mkali, Morrison aliamua kusepa na alipobanwa aliwazidi ujanja wa linzi na kusepa zake kuendelea na mipango yake mingine. Morrison ameweza kutupia jumla mabao 3 na nafasi 3 ndani ya ligi kuu, huku kwenye kombe la shirikisho akiwa ameweza kutupia bao moja pekee. Lakini taarifa nyingine inahusiana na mchezo wa leo kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Azam FC, ambapo mshindi wa siku ya leo ataweza kukutana na klabu ya Young Africans. Leo wakali hao watakuwa uwanjani, Azam FC ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya robo fainali. Wanaume 22 watapambana ndani ya uwanja kusakata tiketi ya kutinga hatua ya nusu fainali. Mchezo wa leo unatarajiwa kuwa na hisia kubwa, hasa ukizingatia kwamba tayari watani wa jadi wa Simba Yanga wanasubiri mshindi tu wakutane naye. Kila timu inahitaji mkubwa leo kushinda ili kukutana na Yanga ambayo iliweza kuwashinda Kagera Sugar kwenye uwanja wa Taifa kwa kuweza kuwafunga mabao 2-1. Azam FC iliyoko chini ya kocha mkuu Aristica Cioaba leo inahitaji kulipa kisasi cha kufungwa mechi mbili zote za ligi kuu bara walipokutana na Simba, huku Simba ikihitaji heshima pekee. Kwa upande wa wakali wa kucheka na nyavu Azam FC wanaye Obrey Chirwa ambaye ni namba 1 kwa utupiaji. Azam FC ameweza kutupia mabao 8 na pasi 3 kunako ligi kuu ya Tanzania bara, wakati Simba wanaye Meddie Kagere MK14 Terminator ambaye ameweza kutupia mabao 19 na pasi 5 za mabao ndani ya ligi kuu. Hivyo vita vya leo ni ya kibabe kweli. Kocha mkuu wa Azam FC Aristica Cioaba amesema kuwa itakuwa mbaya wakifungwa tena leo. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa vijana wanahitaji ushindi. Kumbuka mchezo utakuwa unachezwa majira ya saa 1 kamili usiku. Mshindi tayari ameshajua atakutana na nani, hivyo kila mmoja atapambana na mwisho wa dakika 90 zitaamua ni nani ataweza kukutana na klabu ya Young Africans. Ukipenda mwenyewe unaweza kusema timu ya wananchi. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stories zote za kimichezo.